Naam, karibu tena mtazamaji. Tulikuwa tumefika mahali ambapo unasema kwamba ulichukua kijibarua ambacho kilitoka kwa polisi.
Yeah.
Ukaambiwa kwamba umpelekee. Ukaona street kid, ukasema mpelekee ule.
Kampelekea. Ikawa ameambiwa tupatane polisi saa 8. Tukapatana. Akaulizwa kaa ananijua, akasema yeye nilikuanga bibi yake. Yeye nilikuanga bibi yake. Lakini ajui nini ilikuwa imemshika, akaoa mtu mwenye anazaa watoto wenye wamepooza.
Akasema hivyo.
Na tena ni mtoto sana, ni kumlea na mlea pamoja na watoto wake. Ndio polisi wakamwambia chukua watoto wako ukalee, na huyu arudi kwa wazazi wake waende wakamlee. Juu mimi sina pa kuishi, si lazima nitapeana wale watoto. Nikapeana, nikaambia Mungu hata kama alikuwa anataka kumuua, Mungu mulinde. Sababu sasa nikiishi na huyu mtoto nje atakufa juu ya baridi. Mimi huku nimefukuzwa, huku nimefukuzwa, so wacha nibaki nikiwa wa street peke yangu. Nikapeana watoto nikabaki pale peke yangu. Kubaki peke yangu nikaona kuliko niishi niende nijigongeshe gari. Juu watoto wameenda nabaki nikifanyaje?
Naye aliyochukuaje? Alikubali?
Alikubali juu ilikuwa pale hataweza kubishana na polisi.
Okay.
Alichukua. Mimi nikasema naenda kujigongesha gari. Nikaenda mpaka pale Mburu Post nikasema nitatime gari za miraa zikipita. Ndizo zinaendanga speed, nikiona imekaribia nivuke nigonge tu nimalize. Sasa the time niliangalia nikaona yes, barabara iko sawa naweza vuka. Nilifika kwa barabara katikati kukawa na jam. Kuangalia mbele yangu ile gari ilipita ilikuwa imeandikwa never give up.
Oh.
Hapo ndipo nilirudi sense nikasema hii nikijua watoto wangu wataumia, acha nirudi nikapigania watoto wangu. Hapo ndipo nilirudi nikapata msamaria mwema akanipea kwa kuishi. Nikatafuta kazi nikapata, nikaweza kuchukua watoto wangu tena.
Ulienda ukawachukua vipi?
Nilienda first time nikajaribu kuwachukua. Nikapata hako, nilikuwa nadhani hayuko. Nikapata hako. Nikakutana na kichapo nikavunja huu mkono.
Ah.
Nikarudi bila tena. Nikakaa more than 4 months.
So mkono wako hauko sawa?
Eh.
Huwezi nyosha hivi?
Nitanyosha lakini nakuanga na
chuma.
Shinda, sijui mbona haikushikana vizuri, so nikiifanyisha kazi ngumu unaona haiwezi sana. Sasa venye nilivunjwa mkono mimi nikarudi. Kaenda kwanza nikaenda hospitali, nikajishughulikia watoto tu wako pale. Sikuweza kuona kasichana but kijana nilimuona alilia sana. Kuna venye nachapo alilia. Mimi nikaendelea tu kufanya haso zangu. Venye
Na hukumuuliza mtoto mwingine yuko wapi?
Atamuuliza saa ngapi Lulu? Uko chini hapo umekanyangwa kabisa kabisa, hauna hata dakika ya kuongea. Sasa ni ung'ang'ane usave maisha yako. Ni ung'ang'ane kabisa usave maisha yako. Kwa hivyo sina dakika hata moja ya kumuuliza mtoto wako wapi. Ni ile nilitoroka sasa. Kitoroka mkono umefula sasa, ni ile nijaribu sasa nikimbilie tu hospitali at least nipate matibabu. Nadhani mkono ulileta shinda juu nilikaa bila kupeleka hospitali kwanza. Ndio nikaenda sasa after 3 days ndio nilifika hospitali. Sasa haikuwa rahisi kuchukua wale watoto. Juu ni yeye kwanza hata alinistaki yeye. After kuna nimekaa 4 months hivi, kasema nimeacha watoto. Nikaona at least hiyo ndio muda mzuri wa kufanya nini?
Kwenda kuwachukua.
Kwenda kuwachukua. Kufika pale kumbe anataka tugawane.
Mgawanye. Wewe chukua huyu, mimi nichukue huyu.
Yes, yeye achukue yule na mimi huyu. Na saa hiyo ashaoa. Mwenye azai wenye wamepooza. Ananiambia lazima aoe bibi mwingine juu mimi nazaa wenye wamepooza, alete mwenye atamzalia watoto wazuri. So nikipitia haya ameoa. Sasa mimi niteseke peke yangu, yule akae pale azae watoto wazuri. The time niliiba watoto nikaenda na wao sababu ilibidi sasa the time nimeambiwa niende na msichana abaki na kijana, nikaona hapana, haifai. Kani kwenda niende na watoto wangu wote. Nikaiba wote wawili.
Uliwaiba vipi?
Niliwaacha penye tulikuwa tunakesia.
Na?
Kesi ikiwa inaendelea, nikaambiwa ni sign nimepeana watoto. Nikakubali kusign. Venye nilisign niliwaacha hapo. Nikajua kabla wamalize nitachukua motorbike nikimbie pale nichukue watoto before watoke wafike. Mimi nishafika mbele yao nikachukua watoto nikafanya nini? Nikaenda. Hivyo ndivyo kulifanyika. Nikaenda nikawaiba. Sina place ya kwenda bado, lakini ilibidi niende somewhere niombe pa kuishi.
Nifanye kazi ya shamba. Kaanza kulima mashamba huko nikichuna majani.
Na mkono mbovu.
Kabisa. Hata kama nitapata shilingi 100 kwa siku. Nilikuwa naenda kwa hoteli nanunua chai glass moja, narudi naiweka maji glass mbili ndio itutoshe. Narudi nanunua mkate, tunakula tunalala. Penye tunaishi ile nyumba tulikuwa tumepewa sina mattress, nilikuwa natandika mangunia chini. Tunalala hapo. After 4 years mtoto akienda, sababu nilikuwa nimewaipa, nilikaa na wao for 4 years. Peke yangu hiyo life.
Hakukutafuta?
Angenitafuta juu sina simu. Hana sasa ile njia naweza nifikia nayo. After 4 years mtoto alitembea.
Huyu mwenye masema atembee.
The time alienda kuturn 8 years. Alisimama hivyo tu na akatembea.
Ulimfanyia nini akatembea? Therapy ama hivyo tu?
Hivyo tu mimi venye nilienda huko nikaona sasa venye nimeteseka, ilibidi niingie kwa kanisa. Na nikawa preacher mkubwa sana, nilikuwa nahubiri sana. Na kuomba. Kuomba ndio hata ilikuwa kama chakula yangu. Fasting nilikuwa na chapata 21 days. Sasa kupitia ile maombi mtoto wangu alitembea. Na kuhubiri yenye nilikuwa nahubiri.
Ulisikiaje ulivyomwona mtoto ameamka?
Nilianguka, nilianguka.
Ulikuwa wapi wakati huo?
Nilikuwa nafanya shughuli kama pale hivyo. Mtoto nao nimemkarisha chini hapa kama kawaida yangu aote jua. Sasa nimemwacha na mwenzake. Huyo mwenzake ndiye aliniita. Akaniambia, "Mam, mtoto ameenda." Sasa the time aliniambia ameenda, hii kuenda inaeleweka mara mingi. Kuenda nikashindwa amekufa ama ameibiwa. Sasa hapo ndipo nilianguka. Kuanguka kalikuja kakanishika hapo, kuangalia ni yeye, sikuamini. Hiyo sasa nikatumia, sijui nilifikiriaje, nikaomba simu nikapigia yule babake. Nikamwambia mtoto ametembea. Alitrack hiyo namba.
Alitrack namba yako?
Na yenye nilitumia kupiga within 3 hours ako hapo. Akachukua yule mwenye simu akamweka ndani akamwambia
Alikuwa polisi?
Si alitumia mbinu zake, alikuwa na pesa. So mi sina say. Kwenda kuweka yule ndani, mi nikamwambia kuliko huyu afungwe, eli mi nifungwe. Sababu yeye ana makosa, ni simu niliomba. Akasema sitaki ufungwe, nataka urudi nyumbani ukalee watoto. Nikarudi.
Ai. Baada ya kung'olewa meno.
Na kuvunjwa mkono. Sasa nimerudi nikiwa sina meno na mkono mmoja imeharibika. Kaenda pale, kapata bibi mwenza hako tu na ameshajifungua watoto wazuri. Ana wenye wamepooza kama mimi. Hapo ndipo nilianza kujihukumu, nikauliza Mungu, kwani kuna ubaguzi? Mbona mimi hawa, huyu na yule ako tu sawa? Sasa hiyo nimejengewa kakiubu kangu kando, yule anaishi nyumba yangu na mimi niko haka kangu sasa.
Yaani alikuweka na bibi mwenzako?
Nione wale bibi wanajua kuzaa venye wanazaanga watoto wazuri. Alikuwa ananiambia mimi sina akili. Nazaa watoto wenye
Na wewe ukarudi tu.
Kabisa. Ile kitu ilifanya nirudi, atafunga yule mama. Yule mama ana makosa. Kuliko mama afungwe, ili mimi nijisacrifice nirudi pale. Nikarudi pale, tukakaka, tukakaka. Sasa mtoto ametembea lakini asikii, haongei. Sasa naanza kuuliza hii bubu ilitoka wapi? Hata kwa hii area hakuna bubu. Hata kwetu sijaisikia kuna kitu kama hii. Sasa ikawa ni mateso tena juu ya mateso juu ya kuzaa bubu. Mimi nikatoroka.
Tena.
Kawaacha.
Kocha watoto.
Nikaenda tena nikaona sina amani bila watoto wangu. Karundi. Kurundi hapo ndipo niliambia Mungu, si nilikuomba yule mtoto akatembea. Mimi sitaishi kwa nyumba tukiwa bibi wawili. Niondolee huyu.
Ni bibi mwingine.
Na within short time sijui walikosania wapi. Akachapa kichapo mbaya sana na kaenda. Kwenda ndipo tulihama sasa, tukanunua sasa pali Thika na tukajenga. Tukawa sasa na nyumba yetu. Kuwa na nyumba yetu, si maombi nimeshikilia. Nikadhani sasa tumekuwa sawa juu tuko na nyumba. Hapo nikapata mimba. Mimi tu.
Nikazaa mtoto wa tatu. Na hapa sasa tumehamia kwetu, bado kanisa naenda na ameanza kubishana sasa na mambo ya kanisa. Usiende kanisa, usihubiri, usiombe, usifanye hivi. Na mi bado nafanya. Nikitoka kanisa nakuja nagongwa kama kitu ingine. Na mi bado tu kesho yake nitaamkia. Sasa hapa nikiwa tu kwa hii area ndio mtoto wangu huyo msichana mwenye haongei akagonjeka. Kaenda kumpeleka hospitali. Kaenda kumpeleka hospitali nikapata kaumati ka wamama kako somewhere, nikaenda kuona what is happening. Nikasikia wakisema kuna katoto kamerepiwa, kasichana ka around 12 years, kako kwa nyumba. Na venye kako ni kabaya sana. Nikawauliza, venye mmeona hivyo mmechukua hatua gani? Ai, sisi hatuwezi enda kuripoti juu ni sisi tutabebeshwa nini huo mzigo. Nikamwambia nielekezeni tu penye huyo mtoto wako, niende tu nione. Kufika kwa nyumba Lulu, mtoto venye yako anashiki mwili mzima juu ya uchungu. Uterus half iko nje.
Kwa nini?
Alikuwa amerepiwa na wanaume more than four.
Mtoto wako?
Ah, wa huko tu, hata sijui, hata sijaiona mama yake hadi wa saizi. Kufika hapo nikashindwa nitaacha huyu kwa nyumba nipeleke wangu, haiwezekani. Walikuwa wanaishi kwa slum. Yule wangu nilikuwa napeleka hospitali nikaacha. Kachukua yule, hautaweza kubeba kwa mgongo juu wako tu apart. Sasa itabidi ubebe hivi. Nikakimbiza hospitali, sikukumbuka hadi kuripoti kwanza. Nilikimbia hospitali, kaenda kakatibiwa, at least hiyo uterus ikaingizwa. Kalikuwa kana shake the whole body. Si mimi mtoto wangu akatibiwa, nikarudi polisi sasa kuripoti, nikamwambia kuna mtoto niliokota hivi na hivi na ako hivi na hivi na ndiye huyu. Saa hiyo ni ilibidi nitafute tuktuk juu hatatembea, nimlalishe kwa kiti. Wakanipea barua, wakaniambia juu sasa hawa ni kaa street girl, hautamwacha according na hii condition yake, utaenda na yeye. Nikaenda naye mpaka kwangu. Kwenda naye mpaka kwangu. Wacha bwana yangu akuje. Nikamkaribisha, nikamwambia story. Huyu mtoto nilimpata hivi na hivi na ako hivi. Akaniuliza, nani amekupea ruhusa ya kuleta chokora kwangu? Kaenda akakuja na panga. Akaanza kutuchapa. Sasa akienda kugonga mtoto, mi nainama kuliko agonge mtoto anigonge mimi kwa mgongo. Akitaka kugonga aka na bado nikagonjwa, unaona tu kako hapo kamelala. Mi sasa nikaona kuliko agonge aka, kikagonga kataumia ama kakufe juu nikagonjwa na still. Hapo ndipo aliniambia, nimesema huyu hataishi kwangu, utoke na yeye uende. Kachukua yule mtoto wangu tukaenda. Kaenda nikaomba usingizi kwa pasta, nikamwambia, wewe pasta, tumefukuzwa juu ya hii na hii, utapea huyu mtoto wangu usingizi at least few days nijue venye nitafanya. Akaniambia unless nimpe usingizi siku moja.
Umpe usingizi vipi?
Aishi kwake kwanza, at least apone. Akaniambia labda nimpe usingizi siku moja, hii ingine umchukue. Mimi nikaona hakuna haja, kama ni siku moja, heri tu nirudi pale nione venye atafanya nini. Atambehave, at least nivumilie, huyu mtoto akirecover nitajua what next. Nikarudi pale. Kunipata hakuongea, akanyamaza tu. Kukakaa nikiwa tu kwa hii niko nako kwa nyumba haongei, lakini anakuja ananiambia ile kitu nitafanya kwa hii nyumba hata nyinyi mtashangaa. But nashindwa sasa, hata kama ana tu threat nitaenda wapi? Acha nivumilie. Nikaimba hapa na preach, nikaanza kuandika nyimbo. Nikamwambia, nilikuwa nadhani ni good idea. Mi nikimwambia nilikuwa nadhani atafurahia. Alinitandika akaniambia, kwangu hautaimba. Kwangu hautaimba, hautaomba na hautasaidia. Hizo vitu tatu hutafanya ukiwa kwangu. Nikanyamaza, nikamwambia sasa sitaimba. Wacha nikae. Nikarushwa nje. Kurushwa nje nilikuwa nimesave 1000. Kuliko nipotee niende pahali pengine, nilienda maombi Katoleni siku 3. Nikitoka maombi ndio nilipatana na mtu amepaki gari kwa barabara, sijui alikuwa na check engine ama nini, nikamsalimia. Ndio aliona sina meno, akanisaidia nikawekwa meno. Nikarudi pale, hapo ndipo tulichapwa. Akaniambia huyo chokora haitaishi kwake. Bubu haitaishi kwake.
Tutoke tuende, na kama nataka kuishi kwake nisiimbe, nisiombe na nisisaidie. Na mimi nikaamua huyu mtoto hana kwa kuenda, nitamtupaje?
So ukaamua kuachana na mume wako
Tulifukuzwa kabisa na tukarushiwa manguo zetu nje tukaenda.
Mpaka leo?
Mpaka leo hii. Tukatafutiwa kanyumba pande za Murang'a. Venye kumeanza kunyesha hiyo nyumba maji ikaanza kupita hapo. Ikawa sasa hatuwezi ishi kwa hiyo nyumba sababu ya nini? Sababu ya maji. Sasa yule mama mwenye alikuwa amenitafutia kwa nyumba, rafiki yangu ni ametupia usingizi hadi saa hii. Hatuna kwa kwenda. Hatuna kwa kuishi. Na watoto niko na wao hapo.
Sahi.
Na wangu watatu. Na huyu mwenye nimeadopt, so niko na watoto wanne hapo. So mama mtoto ametupia nyumba ya kijana yake anafanya exam na ametuambia mpaka date 21. Tuwe tumetafuta pahali. Ndio kijana akikuja apate at least tumetoka kwa nyumba yake.
Na huyo bwana akija tena utamrudia tena?
Yes. Nimeona sasa naelekea kwa kaburi. Nimeona nikirudi hapo sasa ni kifo itanitoa.
Na sasa unafanya shughuli gani?
Sasa inafanya vibarua.
Vibarua vya aina gani?
Kulima na kuchuna majani.
Kulima wapi?
Niko Murang'a. Pande za Kangari.
Na kuchuna majani?
Huko huko tu.
Na labda waweze kuzungumza na wakazi wa Murang'a, labda wakupatie vibarua zaidi. Kuna yule mtazamaji ambaye hawezi kufikia, atakufikia vipi siku hii ya leo? Zungumza na hapo ukihitaji usaidizi siku ya leo.
Mtazamaji wangu, nawaomba tu wenye mnaniona mnisaidie kwa saa hii, niko hapa sina pahali pa kuishi na watoto wangu. Tumepewa usingizi na mama rafiki. Mtu yote anaweza kuwa na kazi anisaidie. Sina pahali pa kuishi, sijui watoto watasoma kivipi. Mungu tu wa huruma awaguze, mnisaidie tu vyovyote vile mtaweza na Mungu atawabariki.
Na nambari yako?
Nambari yangu ya simu ni 0703 295 196. Majina ni Elizabeth Macharia.
Na kwa mtazamaji anayekutazama kwa hivi sasa ananiambia, Lulu msichana anakaa mrembo, ameenda salon, amevalia vizuri, na kwaje anasema hana mali kwa kuishi, hana kitu cha kula. Ama unasaidika tu kutokana na kuchuna majani?
Nasaidiwa na marafiki, kuna wenye tumejuana na wao. Nikawaeleza shinda yangu. So the time nilipigiwa simu nikawaambia nakuja huku.
Wakasema wakutengeze.
Wakaniambia hautaenda ukiwa hivyo, lazima tukutengeneze ndio at least ukionekana pale uonekane ukiwa mtu mzuri. Hata at least mwenye alikuwa anakutesa anaweza kuwa anakuangalia, asione kama ni huo ndio mwisho wako, aone kuna mwanzo mwingine.
Na si ati akikuangalia akikupigia simu mrudie?
Hapana. Saizi hizo vitu tatu zenye amenikataza, huu ndio wakati wa kuzifanya saidi. Nitaomba, nitasaidia na nitaimba. Niko na nyimbo mingi sana nimeandika.
Na una sauti ya kuimba?
Kabisa.
Hebu imba kidogo tu.
Kikuyu.
Kidogo tu.
Ndingĩrira kũhonoka na ndingĩrira gwĩtanio nawe kuma rĩrĩa ndaciarirwo baba ndũrĩ wandiga.
Haya kabisa, una sauti nzuri, karibu sana. Na kwa mtazamaji, natumai kwamba umeweza kuguswa kidogo na dadangu hapa siku hii ya leo. Anasema amekipitia na mmemwona kwamba meno pia kidogo yametolewa, lakini kula unakula vizuri?
Nakula vizuri
kabisa. Unararua mahindi?
Mahindi sitararua sababu kuna pisi za meno zilibaki ndani.
Oh.
So zinauma sana sana.
So unahitaji pia kutengenezwa meno?
Nahitaji kutengenezwa meno.
Okay. Na natumai dentist pia amepata kutusikia. Lakini mtazamaji, kabla hatujaenda mapumzikoni, kuna kijana mdogo sana hapa ndani ya studio. Atajitambulisha, lakini kwanza nataka mjue ni kitu gani ambacho yeye anafanya. Tupe kionjo kidogo, Kamau.
Kwa majina naitwa Kamau. Na nasikia hiyo story yenyu imekukasirisha kidogo, acha nikufurahishe na wimbo.
Oh, ay, Kamau anasema tufurahishe kidogo. Sasa tufurahishe kidogo. Anza.
Ananiekea song.